Vanny Boy leo ameposti picha hii akiwa na Paula na kuweza kuandika ujumbe mzito ambao umeweza kuleta kama taharuki huko mitandaoni. Hapa nazungumzia Facebook page, Instagram, lakini pia bila kusahau kwenye magroup mbalimbali huko ya Telegram. Imekuwa kama ni picha fulani ambazo ikitrendi sana na ikionyesha kwamba Rayvanny ni kweli amempenda Paula toka kitambo na mpaka sasa bado penzi ama hisia za kumpenda Paula zinamsumbua kwenye moyo wake mpaka leo. Sasa unaambiwa Vanny Boy Rayvanny ameshindwa kuvumilia tena, ameandika ujumbe mzito na kusema kwamba miongoni mwa wanawake ambao amekuwa amewapitia kwenye maisha yake na kuwapenda, basi Paula hatomsahau, anampenda sana licha ya kuwa wamegombana sana na sintofahamu za hapa na pale kwa design moja ama design nyingine, lakini Vanny Boy amesema ukweli usemwe, hawezi kuwa mnafiki tena, anamkumbuka sana Paula pale ambapo akiwa amekaa na kutulia mwenyewe, hata akiwa akitazama picha ambazo alikuwa wakipiga pamoja na Paula, Rayvanny inamfanya amkumbuke sana zaidi Paula. Sasa unaambiwa wadau wameweza kudai kwamba Rayvanny hapa huenda anaanza sasa kumchokoza ama kumprovoke Marioo, kwa sababu tunajua Paula sasa hivi amezama kwenye penzi na dimbwi zito la mahaba la kijana Totobadi Marioo ambaye kwa sasa hivi hawataki kiki yoyote ya kimtandao, lakini tunaona maisha yao ni mazuri, wanaenjoy sana wakipiga picha kali, lakini pia hata wakionyesha video zao ambazo wamekuwa wakienjoy katika sehemu mbalimbali, lakini hata vile nje ya nchi huko Marioo ameshawahi kumpeleka mpenzi wake na kuweza kuenjoy naye. Sasa unaambiwa kinachojiri sasa ni kama kuna bifu fulani la chini chini ambalo linaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Marioo, ama wengine wapo waliodai kwamba huenda ikawa ni ngoma ama nyimbo ambayo inatakiwa kutolewa, ndio maana Marioo amemwomba labda Rayvanny ama Rayvanny mwenyewe ameweza kufikiria aweze kutengeneza kiki kama hii ili ifanye wimbo wao uweze kwenda, kwani atakapofanya hivi watu watakuwa attention, kwa sababu kwa kipindi hicho ambacho alikuwa na Paula, basi kapo yao ilikuwa ni kapo fulani hivi inayokubalika sana na kapo ambayo kila mtu alikuwa akiipenda. Sijui kwako wewe upande mshabiki msikilizaji, kama kweli nawe ulikuwa ukiipenda kapo ya Rayvanny pamoja na Paula, basi kwa vyovyote lazima utakuwa attention kuweza kusikiliza kile ambacho huenda Rayvanny na Marioo wamekipanga. Lakini pia wapo ambao walodai kwamba inasemekana Rayvanny bwana na timu nyingine zote hizo za wanamuziki wamejiandaa kumdondosha Marioo kimziki, kwa sababu Marioo ni dogo ambaye amekuwa tishio sana kwenye hii industry na game ya mziki kwa sasa hivi. Hivyo wamehisi kama watamchokonoa chokonoa na kumtibua kwenye mahusiano yake, na kama tunavyojua Marioo mwenyewe anavyompenda sana Paula, basi kivyovyote anaweza akafanya reaction akareact na kumtoa kwenye njia adili sana na kusolve mijadala ya kimapenzi na kimahusiano. Hivyo basi hii itamfanya asahau kazi za muziki, au atakuwa kama design fulani akiwa anadili sana na mapenzi kuliko kazi, na hapo itakuwa kama ndio njia rahisi ya kuweza kumdondosha Marioo. Lakini hayo zote hizi pamoja na hayo mengine yote yamekuwa kama madhanio ama ni fikra tu za watu pamoja na wadau mbalimbali wa muziki walioweza kukomenti hapo chini. Basi na wewe pia nakukumbusha usisahau comment na kusubscribe.